Ukamwongezea Bwana Yesu kelele za shangwe, maana yeye peke yake anastahili. Yeye peke yake anastahili asubuhi ya leo kuabudiwa, anastahili kuinuliwa, anastahili kupewa sifa. Unaweza ukaongeza zaidi na zaidi. Kama umekuja kwa ajili ya Bwana, unaweza ukaongeza zaidi na zaidi. Yesu, tunalitukuza jina lako asubuhi ya leo. Tumechagua kuja mbele zako Bwana. Tumechagua kuja kukuabudu wewe asubuhi ya leo, mfalme wa wafalme. Mioyo yetu iko tayari kupokea kutoka kwako Bwana Yesu, tupo tayari kusikia kutoka kwako asubuhi ya leo. Tunakuhitaji wewe na nguvu zako. Tunashuka ili wewe uinuke, tunashuka ili wewe uinuliwe, tunanyenyekea ili wewe upokee utukufu Yesu, kwa kuwa utukufu ni wako, mfalme wa wafalme.
Vuruga mambo yako, inatawanywa kwa jina la Yesu, inatawanywa katika jina la Yesu Kristo. Kara masaya raboseke rikapafora boseke tila masaya. Moto wa Bwana tunawasha kwa vikosi vya adui shetani, kwa vikosi vya kipepo, kwa vikosi vya kishirikina, kwa ukuhani wa kipepo na kichawi na madhabahu zake zote. Tunawasha moto kwa jina la Yesu Kristo. Tunawasha moto kwa damu ya Yesu Kristo. Moto wa mbinguni unashuka, unateketeza kila roho chafu ya madhabahu ya kishetani na ukuhani wa kipepo na kishetani unaovuruga mambo yako, vitu vyako, kazi yako, biashara zako, maono yako na ndoto zako. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo tunatawanya katika jina la Yesu Kristo. Tunatawanya vikosi vya shetani, tunatawanya kila falme za adui shetani, tunatawanya malikia wa shetani, tunatawanya katika jina la Yesu Kristo. Tunatawanya ufalme wa giza na kila roho chafu itendayo kazi dhidi yako, dhidi ya maisha yako, kinyume na biashara zako, kinyume na ndoa na familia yako, kinyume na utumishi na huduma yako, kinyume na maisha yako, kinyume nawe, katika jina la Yesu tunatawanya katika jina la Yesu. Tunawasha moto mchana wa leo. Karararabasaya raboseke dinamanda raboseke hindimina magafora boseke kana masaka dinamandere boseke. Kila kazi anayoifanya shetani dhidi ya maono uliyopewa na Bwana, dhidi ya ndoto ulionayo, dhidi ya ndoa na familia yako, dhidi ya kazi, biashara na afya yako, dhidi ya mpango mzuri ulionao kwa maslahi ya ufalme wa Mungu, tunafanya vita mchana wa leo. Mamlaka tunayo na nguvu tunazo, upako umepewa kanisa juu ya kuvunja chochote ambacho shetani anakifanya kukuvurugia, anakifanya kukuharibia, anakifanya kukuzuilia katika jina la Yesu Kristo. Kila ambacho shetani anafanya akuzuia usipate baraka yako, tunakisambaratisha, tunakiwasha kwa moto. Mungu wa Eliya ajibuye kwa moto, anajibu mchana wa leo kwa moto. Mungu wa Eliya ajibuye kwa moto, anaingilia kati pale ambapo shetani kaharibu, kavuruga, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa uweza wa Bwana, kwa nguvu za Roho Mtakatifu, tunawasha moto, tunalipua kwa jina la Yesu kila manuizo, kila manuizo ya kipepo yanayovuruga mambo yako, yanayoharibu vitu vyako, tunayaondoa katika jina la Yesu Kristo. Tunayasambaratisha, tunayasambaratisha katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo Bwana anaingilia kati, nguvu za Bwana zinaingilia kati. Kuna mgeuko wa kimungu, kuna mpenyo wa kiungu, kuna nguvu za kiungu zinatembea kufungua maisha yako, kufungua maono yako, kufungua mipango yako, kufungua vitu vyako katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuita jina la Yesu, ita jina la Yesu, endelea kuita jina la Bwana, jina la Yesu Kristo. Unakaribia kabisa kutwaa muujiza wako, unakaribia kabisa kuteka baraka yako, unakaribia kabisa kushika baraka yako. Mikono yako ya imani inagusa, mikono yako ya imani inapokea, mikono yako ya imani inagusa, mikono yako ya imani inapokea, mikono yako ya imani inapokea, inapokea mikono yako ya imani mchana wa leo katika jina la Yesu Kristo. Ni mwisho wa kazi za shetani, ni mwisho wa uonevu wa kuzimu, ni mwisho wa utendaji kazi wa adui, ni mwisho wa utendaji kazi wa kuzimu. Natamka ni mwisho wa shetani kufanya mabaya kwako. Karararabosi eramasakaramanterebosi rikapafora boseke. Wale wanaotufuata kwa njia ya television Clouds TV, popote pale mlipo, wanaofuata ibada yetu kutoka mikoa mbalimbali, popote pale ambapo mpo, wowote ambao mnatufuata kwa njia ya television ya Clouds TV, popote mlipo, Tunawaungamanisha na maombi haya ya kufunguliwa. Tunatamka nguvu ya Bwana inayotenda kazi madhabahuni pa Bwana wakati huu ifike hapo ulipo sasa, ikuhudumia hapo ulipo sasa, katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya Bwana ifike kwako wewe unaifuata katika televisheni. Roho Bwana anakutazama, Roho Bwana anakuhudumia, Roho Bwana anafika hapo ulipo. Ninaachilia nguvu ya Bwana ikuguse katika sebule yako, naachilia nguvu ya Bwana ikuhudumie katika nyumba yako. Unapotembelewa na Bwana, funguka maisha yako, ukombolewe maisha yako katika jina la Yesu. Natamka kila aliyejiunganisha katika ibada kwa njia ya televisheni, ukahudumiwa na Bwana katika jina la Yesu. Na aliye katika mitandao, popote pale ulipo, tunamwita Bwana kwa ajili yako, uliyeko Tanzania, uliyeko Dar es Salaam, uliyeko mkoani, uliyeko nje ya Tanzania, East Africa, aliyepo bara la Afrika, aliyeko nchi za Ulaya, nchi za Magharibi, katika jina la Yesu Kristo, uliyeko Marekani, wewe uliyeko huko Asia, popote uliko, nguvu za Bwana zikuhudumie. Na sasa pokea, na sasa funguka, na sasa wekwa huru katika jina la Yesu. Natangaza funguka, funguka katika jina la Yesu. Hakuna tena maonevu, hakuna tena mateso, hakuna tena kuonewa, hakuna tena kuangushwa. Utasimama kwa jina la Yesu, utatembea katika jina la Yesu. Biashara yako itashamiri, masomo yako yatashamiri, ndoa yako itapata nguvu tena, familia yako itapata nguvu tena, uzao wako utapata nguvu tena. Asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo, popote pale ulipo, mlioko ndani ya ibada mahali hapa live, waliopo kwenye mtandao na kwenye television ya Clouds TV, popote walipo, nguvu za Bwana ziwafikie, Roho Mtakatifu akawahudumieni. Na sasa pokea katika jina la Yesu Kristo, pokea, pokea, pokea. Ramasaka raboseke. Natangaza mwisho wa mateso sasa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwisho wa kuonewa ni sasa katika jina la Yesu Kristo. Natangaza mwisho wa kudhalilishwa, kuonewa na kuteswa na shetani ni sasa katika jina la Yesu Kristo. Natamka ushindi wako sasa. Ninanena mpenyo juu yako sasa. Natamka baraka juu yako. Natamka mwanzo wa ushindi kwako. Uzao wako na utamkia ushindi. Ndoa yako na itamkia ushindi. Biashara zako na zitamkia ushindi. Vitega uchumi vyako na vitamkia baraka katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo natangaza mwanzo wa ushindi juu yako. Natangaza mwanzo wa baraka juu yako. Ni mwanzo wenye nguvu juu yako. Roho astawishaye maisha ya watu anayastawisha na maisha yako. Unastawishwa na Bwana, unastawishwa na Mungu mwenye nguvu. Natamka unastawishwa na Mungu mwenye nguvu. Stawi katika jina la Yesu Kristo. Biashara naitamkia istawi, masomo nayatamkia yastawi. Oh, maono yako nayatamkia yastawi. Natamka stawi katika jina la Yesu. Natamka ustawi katika jina la Yesu. Natamka stawi katika jina la Yesu Kristo. Karamasaya raboseke. Kila uliyekimbilia madhabahuni pa Bwana, pokea, pokea hicho ambacho umekikimbizia madhabahuni pa Bwana. Pokea kwa damu ya Yesu, pokea katika jina la Yesu. Kipokee kwa jina la Yesu Kristo. Tamka kwamba shetani ameshindwa kwa jina la Yesu. Shetani umeshindwa kabisa katika jina la Yesu Kristo. Ushindi wa kimungu unatamalaki. Ushindi wa kimungu unatamalaki. Ushindi wa kimungu unatamalaki katika jina la Yesu Kristo. Koraboseke. Katika jina la Yesu Kristo.
Wewe uliyekuwa umekata tamaa, umevunjika moyo, popote ulipo hapa ndani au unatufuata kwa ibada, Roho Bwana akuinue tena moyo wako kwa jina la Yesu. Roho Bwana akuinue moyo wako katika jina la Yesu Kristo. Inuliwa na Bwana katika jina la Yesu Kristo. Roho yako ikainuliwe tena. Yale yote ambayo madhabahu za kipepo, za kichawi, za kishirikina yalikuwa yanatumika kama silaha ya kupiga maono, kazi, maono, malengo uliyokuwa umejiwekea moyoni mwako kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya utukufu wa Mungu, yote yaliyotumika kama silaha, Bwana ayapindue kwa utukufu wake. Bwana ayageuze kwa ajili ya utukufu wake. Bwana ayapindue. Yalikuwa silaha ya kukupiga, sasa yakamgeukie shetani mwenyewe. Yakapige adui ya maono yako, yakapige adui ya ndoto zako, yakapige adui ya kazi unaoifanya katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo natamka ni mwanzo wa ushindi katika jina la Yesu Kristo. Ni mwanzo wa baraka katika jina la Yesu Kristo. Natamka asubuhi ya leo, amini ya kwamba Bwana amefanya. Amini ya kwamba Bwana amejibu. Amini ya kwamba Bwana amesikia. Na ndivyo ambavyo imekuwa kwako katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, katika jina la Mungu Roho Mtakatifu. Tukiwa tuna sauti zenye ushindi na imani kwa Bwana, tafadhali niombe tuseme ameni iliyojaa msisimko. Naomba sema tena ameni iliyojaa msisimko wa kiimani. Kwa dakika sekunde 3 5, tahesabu nikifikia namba 3, tahesabu mpaka 3. Nikifika 3 nitaomba tufanye shangwe isiyo ya kawaida, tufanye sifa isiyo ya kawaida, tuliinue juu jina la Bwana, maana tunajua Bwana amefanya, Bwana amekwisha kutenda. Moja, ukae tayari. Mbili, ukae tayari. Haya, tatu, mpe Bwana sifa. Karamasaya raboseke, ikamapora boseke, iliamagapora bosaya randaraboseke, ikapapora boseke, diamasakara boseke, rekapapora boseke. VCCT mwadhimishe Bwana mchana wa leo. VCCT mwinue Bwana mchana wa leo. Shangilia, shangilia VCCT. Shangilia VCCT. Mpe Bwana sifa. Rakapasakati na mandaraboseke. Katika jina la Yesu Kristo. Iwe kwako kama unavyoamini. Natamka iwe kwako kama unavyoamini. Natamka iwe kwako kama unavyotarajia. Natamka iwe kwako kama unavyoamini mchana wa leo. Hakuna linalomshinda Mungu wako. Bwana amefanya tayari. Tuwakaribisha na wenzetu wanaotufuata kwa njia ya television Clouds TV pamoja na mitandao yetu ya jamii. Wakaribisheni tulioko hapa ndani kwa makofi, tunawakaribisha sana. Karibuni katika ibada ya Victory Christian Center Tabernacle kutoka hapa Mbezi Beach, Dar es Salaam. Bwana akubariki ulioungana nasi, na tunamwamini Bwana ya kwamba Roho Bwana atakuhudumia hapo ulipo katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Na mkutano mzima tuseme amen kwa Bwana. Mkutano sema tena amen kwa Mungu wako mwenye nguvu. Geukia majirani uliokuwa karibu nao, waambie najisikia vizuri kumwabudu Mungu wangu mzuri pamoja nawe. Geukia majirani uliokuwa karibu nao, waambie najisikia vizuri kumwabudu Mungu pamoja nawe. Wageukie majirani kadhaa, waambie nasikia vizuri kumwabudu Mungu pamoja nao, pamoja nawe. Karabosekeria mafura boseke de kapasa karamasaya. Hallelujah. Hallelujah. Unafuraha kuwepo nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo? Unafuraha kumwabudu Mungu wako nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo?
Tafadhali uchukue Biblia yako, twende moja kwa moja tukaangalie maneno ya Mungu. Chukua Biblia yako moja kwa moja tukiwa katika uwepo mzuri wa Bwana, tuweze kwenda nyumbani mwa Bwana kusikia kile ambacho anacho. Tasoma mistari miwili na kisha nitakwenda kuleta neno kwako. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari ule wa 6. Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Nasoma tu andiko hilo moja tu, alafu tutakwenda kusoma kitabu cha Ayubu sura ya 2 mstari wa 3, andiko moja, na kisha tutakwenda kusikia kile ambacho Bwana anacho kwa ajili yetu asubuhi ya leo. Nasoma kwa jina la Bwana. Wala asiwe mtu aliyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Useme ameni kwa neno la Bwana. Ayubu sura ya 2. Ayubu sura ya 2 mstari ni 1 tu wa 3. Mstari ni 1 tu wa 3. Mstari ni 1 tu wa 3. Sura ya 2 mstari ni 1 tu wa 3. Andiko linasema, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtu huyu mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mnyenyekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Naye hata sasa anashikamana na utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize pasipokuwa na sababu. Na hilo ni neno la pili la Bwana tulilosikia. Tukiwa tumelisikia, tusemeni amen kwa neno zuri la Bwana. Baba anasema asante kwa kile ambacho unacho asubuhi hii kwa ajili ya kanisa lako. Asante kwa kunipa heshima na fursa hii adhimu ya kuleta neno kwa watoto wako Bwana hapa Victory Christian Center Tabernacle leo hii Bwana, na hata kwa wengi ambao wanaifuata ibada hii Bwana kwa njia ya television ya Clouds pamoja Bwana na mitandao yetu ya kijamii. Sema na watu wako wote, sema na walioko hapa Mbezi Beach mchana wa leo Bwana, sema na hata walioko nchi nzima na hata nje ya nchi kupitia TV ya Clouds pamoja na mitandao yetu ya jamii. Bwana, sema na mkutano kwa utukufu wako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ibada tuseme amen kwa Bwana. Tafadhali uketi kwenye kiti chako cha muujiza na kustawishwa na Bwana. Tafadhali pia ungana nami kuwashukuru Rivers of Joy International kwa utumishi wao mwema sana ambao wametutumikia siku ya leo. Karibu sana nyumbani mwa Bwana asubuhi ya leo. Ujumbe ambao Bwana ameweka moyoni mwangu una kichwa cha mambo manne yanayoathiri mahusiano yako. Kichwa cha ujumbe ambao Bwana ameweka moyoni mwangu kwa ajili ya kila anayesikia ujumbe huu ni juu ya mambo manne yanayoathiri mahusiano yako. Tupo kwenye mwezi wa tatu hapa Victory Christian Center Tabernacle, na mwezi wa tatu ni mwezi ambao tuna mkazo juu ya ushirika. Ni mwezi ambao tuna mkazo juu ya ushirika. Katika mwezi wa tatu juu ya mkazo wa ushirika tuna kitu ambacho tunakiita wote. Wote ni neno lenye maneno ya Kiingereza, kwa kifupi tunaita wote, lakini kirefu chake ni we are one together and equal. We are one together and equal. Yani sisi tuko pamoja na tuko sawa. Kifupi chake ni wote. Tafadhali mgeukie jirani yako mwambie sisi tuko wote hapa ndani. Tafadhali geukia mtu mwingine mwambie sisi ni wote, ni kanisa la wote. Ni kanisa la wote. Na neno ambalo mkazo ambao ninao ni kukaza juu ya maeneo ambayo yanaweza yakaathiri mahusiano yetu, yakaathiri mshikamano wetu, udugu wetu kama familia moja. Maandiko ambayo nimeyasoma nitayafafanua hapo mbele kidogo, lakini ningependa nianze kusema ya kwamba Mungu ametuumba kama viumbe vya mahusiano. We are a relational beings.
Relational beings, ikiwa inamaanisha kwamba tunahitajiana sisi kwa sisi. Mimi ninawahitaji ninyi, mimi namhitaji mke wangu, mimi nahitaji wanangu, nahitaji wazazi, nahitaji ndugu zangu, nahitaji marafiki, nahitaji watu wa karibu na maisha yangu. Tunahitajiana, lakini pia kuna wengi ambao pia wananihitaji mimi, nahitajika. Kuna ambao wanahitaji uhai wangu, maisha yangu ni share pamoja nao. Kwa hiyo tunahitajiana. Mwambie jirani yako tunahitajiana. Sauti zenu hazijanitia nguvu sana. Mwambie jirani tunahitajiana. Mwambie ninakuhitaji, unanihitaji. Mwambie tena tunahitajiana. Asante sana. Kwa hiyo hata kama hufahamu ya kwamba unahitaji watu, ipo siku Bwana atakuweka kwenye kona ambayo utawahitaji watu. Utahitaji watu wakusaidie jambo fulani. Utahitaji watu wakutie nguvu kwenye eneo fulani. Utahitaji watu wasimame pamoja nawe katika jambo fulani, eneo fulani la maisha yako. Na kuna vitu ambavyo utakwenda kuvizungumzia mchana huu. Tukivifanya vitu hivyo vinaboresha mahusiano yetu. Tukivizingatia vitu hivyo vinaimarisha mahusiano yetu, vinaleta mahusiano yenye nguvu, yenye tija, yenye afya zaidi. Na kuna vitu pia tuwe makini tufahamu ya kwamba tusipokuwa tunavifanya vinaathiri au vinaharibu au vinashusha hali ya mahusiano yetu mazuri. Kuna vitu kama huvifanyi, kama hauvithamini, kama hauviheshimu, vinaathiri mahusiano mazuri ambayo ni muhimu sana katika maisha yako. Leo na vitu vinne ambavyo ninaamini Roho Mtakatifu atakupa sikio la kuvisikia, atakupa na macho ya kuvitazama, ili maisha yako yaweze kuwa bora zaidi ya hapo ambapo yamefika sasa. Mungu anatamani uyafurahie maisha yako zaidi ya hapo. Sema amen. Tafadhali niruhusu niingie moja kwa moja kwenye mambo hayo manne. Jambo la kwanza, jifunze kuwa ni mtu unayetabirika. Mtu unayetabirika ama mtu unayeweza kutegemewa. Mtu unayeweza kutegemewa, ya kwamba hauna kigeugeu, ya kwamba hauna rangi mbili, ya kwamba hauna kauli mbili, si mtu wa kigeugeu. Kuna watu wawili ambao Biblia imewataja watu hao wawili ambao Mungu aliweza kuwaona katika namna ya kuwategemea, aliweza kuwaamini, aliweza kuwatarajia. Ningependa niwatumie kuanza nao watu hawa katika kuisemea pointi ya kwanza. Mtu wa kwanza kabisa ningependa nianze na mzee wetu Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa 12. Mzee wetu Ibrahimu, Mwanzo 22:12. Mzee wetu Ibrahimu, Mungu anasemaje juu yake? Mungu anasema ya kwamba kwa maana najua ya kuwa Mungu anasema najua, anasema kwa maana najua. Mungu anajua kwa habari ya Ibrahimu ya kwamba anasema najua ya kuwa unamcha Mungu, unamcha Mungu. Hii ni baada ya kuwa Ibrahimu, context yake ni nyepesi, ni baada ya kuwa Mungu amwambia Ibrahimu, namtaka umtoe mwanao Isaka, mwana wako pekee, mtoto wako pekee wa urithi ambaye nimekupa, nataka umtoe huyo mtoto ili huyo mtoto awe sadaka, na sadaka anayoitaka ni ya kumchinja, sio mbadala wake. Nenda kamweke kwenye kichanja, ukamchinje, umweke kwenye kichanja cha moto ili umteketeze, na huyo ndiye awe sadaka wangu. Ibrahimu bila swali akamtii Bwana, akapanda kwenda mlimani kutoa sadaka yake. Akiwa amekwenda kule, alikuwa tayari ana wafanyakazi wake, kuni alikuwa nazo, Biblia inasema na moto alikuwa nao, labda kiberiti, lakini mwana kondoo wa sadaka hakuwa naye. Ibrahimu akapanda mlimani. Alipofika mlimani akiwa amewacha watumishi wake pembeni, Ibrahimu akamweka mwanae kwenye kichanja, akamweka pale juu kwenye kichanja. Alipomweka kwenye kichanja, Ibrahimu akachomoa upanga wake, akainua juu, akaanza kuelekeza kwenye shingo ya mwanae.
Akiwa anafanya zoezi hilo, upande wa pili wa mlima Bwana akamtokea akiwa na mwana kondoo wa sadaka. Kutano, sema amen kwa Bwana. Jina la Mungu Jehova Jireh lilitokea pale, ya kwamba Mungu ni mpaji. Sema haleluya. Bwana akamwambia, sasa Ibrahimu, ninajua ya kwamba unamcha Bwana, ya kwamba unaniamini, ya kwamba unanikubali. Nataka niseme kuna watu ambao Mungu ana declare ya kwamba hao naweza nikawaamini. Muulize jirani yako, je, Mungu anaweza akakuamini wewe? Na kuombea uanze kufanya vitu fulani ili uweze kuidaka imani ya Mungu kwa maisha yako. Uanze kuchukua hatua fulani. Hautaaminika kama una kigeugeu. Ibrahim alikuwa na options za kusema na watoto wawili. Kuna kaka yake na Isaka anaitwa Ishmaeli. Huyu kijana kwanza nimpata kwa mambo mengine. Huyu angefaa kuwa sadaka. Huyu angefaa nikimtoa huyu akaondoka, hata ndoa na familia vitakuwa salama. Lakini Ibrahimu alijua Mungu anapoomba sadaka haombi kitu kinyonge, haombi kitu ambacho unatafuta utoke mbali nacho, haombi kitu dhaifu, anataka the best you have. Sema amen kwa Bwana. Akisema mimi nampeleka Isaka wangu. Bwana akasema sasa ninajua ya kwamba unanicha mimi. Na kuombea mchana wa leo, Bwana aseme ninamfahamu Huruma, ninamfahamu Eda, namfahamu Bonifasi, namfahamu mama yangu Mama Panga, namfahamu Mzee Mikonko, namfahamu Profesa, namfahamu Mzee Chalamila, namfahamu kwa jina. Akutamke ya kwamba huyu namfahamu. Bwana akupe neema hiyo. Bwana akupe neema hiyo katika jina la Yesu Kristo. Mtu wa pili ni Ayubu, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10, lakini tunasoma mstari wa 3 tu. Ayubu sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10 utasoma mwenyewe, mimi nasoma mstari mmoja wa 3. Mstari wa 3 unasema, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia mtumishi wangu Ayubu? Yaani Mungu anamfahamu Ayubu mpaka kwa jina. Anasema umemwona mtumishi wangu Ayubu? Je, umemtazama mtumishi wangu Ayubu? Umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani. Jinsi ambavyo Mungu yuko proud na Ayubu, na kuombea Mungu awe proud na maisha yako. Mungu ajivune kwa ajili yako. Hapana mtu mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu. Sikia hizi qualities. Anasema mtu mkamilifu. Tembea katika ukamilifu ili Mungu akufahamu majina yako. Mtu aliye mkamilifu, anasema na mwelekevu, anasikia maelekezo ya Mungu. Anasema mwenye kumcha Mungu kama Ibrahimu na kuepukana na uovu, anaepukana na uovu, naye hata sasa anashikamana na uaminifu. Neno uaminifu katika Kiingereza limetumika neno integrity. Anashikamana na integrity, na uadilifu na uaminifu. Mungu proudly, Mungu kwa kujivuna vizuri anasema unamuona Ayubu mtumishi wangu huko duniani. Shetani anakonfesi, nimemwona. Anaanza kudhani ni kwa sababu ya baraka alizonazo za fedha, za mali, za watoto na kila kitu alichokuwa nacho. Mungu anamwambia hapana, nenda kamguse Ayubu, halafu utaona ukishagusa fedha, ukigusa watoto, ukigusa kila kitu, hata mwili wako unaweza kugusa, lakini roho usiguse. Utamwona Ayubu atabaki kuwa ni Ayubu wa rangi ile ile hata kabla hujamgusa, hata badilika rangi yake kwa sababu ya vitu vimeguswa guswa na shetani. Mtu wa Mungu sema amina kwa Bwana. Mungu alikuwa na uhakika ya kwamba adui angeweza kumpiga shetani, angeweza kumpiga Ayubu, lakini bado Ayubu asingebadilika kala yake, asingebadilika rangi zake, asingebadilika moyo wake, asingebadilika mtazamo wake, vipaumbele vyake. Ayubu bado angebaki akimpa Mungu nafasi ya kwanza. Ndicho anachokuombea mwana VCCT, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Utapita Maisha, usibadilishe rangi yako. Utapita nyakati ngumu katika maisha yako, usibadilishe rangi yako ya wokovu, rangi yako ya imani, rangi yako ya utumishi na huduma. Baki ukiwa mtu ambaye bado Mungu anamuona ni yule yule ambaye alimuita katika kile kazi, katika ile kazi na assignment. Ubaki vile vile ambavyo uliitwa na Bwana. Tukiwa pale Muhimbili miaka ile, alikuja mtu ambaye nilikuwa naye National Service kujiunga na kanisa letu. Alipofika pale, kitu ambacho akisema, akasema hivi ya kwamba nikukuta unaongoza maombi, nikakuona uko vile vile na moto wa maombi kama wakati tukiwa tuko high school. Yeye alikuwa anasoma Kibaha, mimi niko Pugu, tunakutania kwenye mikutano ya wanafunzi. Anasema nikukuta unaongoza ibada, haya maombezi ya kinabii unayoendesha katikati ya ibada. Anasema nikukuta vile vile, anasema hicho kwangu ilikuwa ni furaha isiyo ya kawaida. Siku moja nikapata namba ya rafiki yangu mwingine tulisoma naye PCM Pugu. Tukaacha tangu tumetoka Pugu sijamuona mpaka leo. Lakini nikamwambia siku hizi yuko kwenye taasisi fulani. Ni mtu mkuu wa taasisi fulani. Mpaka leo sijamuona. Nikasema ni yule tumesoma naye PCM darasa moja. Nipeni namba yake, nikampigia. Na wala si wa imani hii, wa imani nyingine. Akasema yani huruma fazi kunitafuta. Anasema picha naipata kuhusu wewe ni maombi maombi kule Pugu, ukiwa unaomba omba kule Pugu, mpaka ninavyoongea na wewe naona maombi maombi kule Pugu. Na ni wa imani nyingine, sio imani ya Kikristo. Rangi moja inalipa. Rangi moja inalipa. Sema amen kwa Bwana. Watu wa kusita sita, watu wa nia mbili, Mungu anachukizwa nao. Anasema chagueni hivi leo mtakayemtumikia, ila mimi na nyumba yangu tunakwenda kumtumikia Bwana. Jitoe mzima mzima kwa Bwana. Haleluya. Ayubu, hali ya kuwa ni mtu wa kutegemewa, hali ya kuwa ni mtu wa kuaminika, hali ya kuwa ni mtu wa kuaminiwa, hali ya kuwa ni mtu unayetabirika. Yaani wanaweza watu wakapredict akipita kwenye hili jaribu atalimaliza salama, akikutana na hili tatizo atavuka salama. You can be predicted. Hiyo ni mtaji, nasema passive capital. Ni mtaji ambao watu watakupa hata fedha, watu watakupa hata mali, watu watakupa mawazo, kwa sababu wanajua hauna vigeugeu, hauna rangi mbili, hauna kigeugeu. Ndicho nachokuombea. Kuna baraka unazipoteza, kuna watu unaopoteza kwa sababu hawawezi kuamini kauli zako. Leo utasema hiki, kesho utakuwa na hiki, leo utakuwa una mudi hii, kesho na mudi nyingine, kesho utakuwa na rangi hii, kesho kutwa utakuwa na rangi nyingine. Wanaogopa kufanya biashara na wewe, wanaogopa kukuazima fedha, kukopa fedha. Haukopesheki kwa sababu wanajua utageuka mbele ya safari. Unajipotezea baraka, unakuwa na sura kwenye jamii ya kutokuaminiwa. Nataka mchana wa leo, kama ni roho inayokufanya utembee katika harufu hiyo mbaya, ikuachilie katika jina la Yesu Kristo, ikuachilie kwa jina la Yesu Kristo. Na kuombea mchana wa leo, hali ya kutokuaminika, hali ya kutokuwa predicted, hali ya kutokuwa na njia ambayo wanajua hata kama utakutana na matatizo utavuka, ikuachilie. Ukienda kusoma chuo, wazazi wajue utamaliza salama. Ukienda kazini, wazazi wajue utakuwa salama kazini. Ukienda kwenye biashara, watu wajue uko salama kwenye biashara zako, uko predictable. Watu wakuamini, watu waseme huyu ni mtu mzuri, watu wakuseme ya kwamba ni mwaminifu kama Mungu ambavyo. Ngoja niwaonyeshe kitu fulani, ngoja niwaonyeshe kuna faida ya kumwamini Mungu. Ayubu hiyo sura ya mwisho, sura ya mwisho, sura ya mwisho, sura ya 42.
Sikia, ukiwa ni mtu wa kutegemea, ukiwa ni mtu wa kuaminika. Sikia Biblia inavyosema, sura ya mwisho mstari wa 10. Biblia inasema nini? Kisha Bwana, mstari wa 10, unaweza ukarusha pale kwenye screen. Kisha Bwana akaugeuza, kisha Bwana akaugeuza utake wa Ayubu hapo alipoombea marafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara ngapi? Semeni wenyewe mara ngapi? Double. Double nini? Mara mbili nini? Bwana akampa mara mbili kuliko hayo aliyokuwa nayo mwanzo. Ipo faida ya uaminifu, sema amen. Bwana akampa Ayubu mara mbili ya ilivyokuwa mwanzo. Kama alikuwa na milioni 2, Bwana akampa milioni 4. Kama alikuwa na bilioni 2, Bwana akampa bilioni 4. Na kuombea hii neema ya double blessing inayotokana na uaminifu ije juu yako kwa jina la Yesu Kristo. Kuna wakati unakuwa mwaminifu, hulipwi sawasawa, hulipwi stahiki. Hiyo roho ya kulipwa isivyo stahiki katika uaminifu unaofanya, na iondoa juu ya maisha yako kwa jina la Yesu. Umekuwa mwaminifu kwa mmeo, usilipwe kuletewa nyumba ndogo kwa jina la Yesu Kristo. Umekuwa mwaminifu kwa wazazi, usilipwe kutangatanga. Bwana ayabariki maisha yako. Umekuwa mwaminifu katika ibada, Bwana akupe upako na mafuta, usichezewe na wachawi. Sema amena kwa Bwana, kwa sababu ipo baraka ya uaminifu. Sikia anaendelea kusema mstari wa 12, Biblia inasema ya kwamba basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho. Rusha mstari wa 12. Bwana akaubarikia huo mwisho wa nani? Zaidi ya nini? Bwana akampa mwisho wenye baraka. Na kuombea mwisho wako wa uaminifu iwe ni thawabu ya baraka, tena iwe ni kubwa kuliko ya kwanza. Mkutano, semeni amina basi mchana wa leo. Kama umetumika vizuri ofisini, cheo kije kwa jina la Yesu. Kama umefanya kazi zako kwa uadilifu, baraka katika kazi zako ionekane kwa jina la Yesu. Umejitahidi sana kuinvesti kwenye ndoa, kwenye familia, watoto wako. Bwana akulipe watoto wanaoleta furaha katika maisha yako. Umejitahidi sana kujitoa kwa Bwana. Usiwe na mwisho wa utumishi wa machozi, uwe na mwisho ambao unasema kama Paulo, vita nimeipiga, imani nimeilinda, na thawabu nimewekea mbele yangu, naenda kuipokea. Mtu wa Mungu aseme amina kwa Bwana mchana wa leo. Kataa kuwa ni kigeugeu, kataa kuwa ni rangi mbili, kataa kuwa ni mtu usiyetabirika, na kuombea uwe na rangi moja, na utapata thawabu ya rangi hiyo moja katika jina la Yesu Kristo. Mkutano useme amen kwa Bwana. Jambo la pili, uchanga wa kiroho unaathiri mahusiano. Uchanga wa kiroho unaathiri mahusiano. Ni ile Timotheo tuliyosoma ya kwanza sura ya Timotheo wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6. Lakini passage nzima inaanzia sura mstari wa kwanza mpaka mstari wa 7. Mimi nimechukua mstari mmoja tu nikaze point yangu hii kwa sababu ya muda. Anasema wala asiwe mtu asiyeongoka karibu, asije akajivuna akaanguka katika hukumu ya Ibilisi. Huyu ni Mtume Paulo anaongea na kijana wake wa imani anaitwa Timotheo katika waraka huu wa pili wa Timotheo. Anasema kwa habari ya sifa za viongozi wa kanisa, moja ya sifa, amezitaja sifa nyingi sana, mojawapo aliitamka, anasema anatakiwa kiongozi wa kanisa, mchungaji au ni mtu ambaye ana sifa ya kuwa amekomaa kiroho. Application ya andiko hili ni kwa kila mwamini, sawa sawa. Matumizi ya andiko hili ni kwamba kila mtu lazima akomae kiroho. Kama hana kiroho, hiki ndicho ambacho anakisema Mtume Paulo. Amesema kitu kimoja ya kwamba atakuwa na majivuno. Ataanza kujivuna, ataanza kujiona yeye ndiye kila kitu.
Na washirika wetu wengi sana, roho inayotutesa ni roho ya majivuno. Tupo makanisani, tupo hapa katika ibada, lakini roho ya majivuno inatutesa watu wengi sana. Na ameifananisha na kitu ambacho ni kigumu sana. Ameifananisha na hukumu ya Ibilisi, akiwa anamaanisha Isaya 14, wakati shetani akiwa anaitwa malaika mkuu, akiwa ni malaika mkuu anayesimamia sekta nzima ya ibada ya mbinguni. Huyo anafananishwa ya kwamba akiwa katika utukufu wake ule, roho ile ya majivuno na kiburi ilipomwingia, akitaka awe sawa na Mungu, awe sawa na Mungu wake, maandiko yanasema ya kwamba ndipo akatupwa akaletwa duniani. Jina lake likabadilika kuwa kutoka kwa malaika mkuu na kuja kuwa ni shetani. Sasa kiburi kinabadilisha moyo wa mtu. Naomba unisikilize kitu hiki. Kiburi kinabadilisha moyo wako. Badala ya kuwa ni mtu ambaye unaonekana ni malaika, unakuwa ni mtu ambaye unakuwa ni shetani, ni adui wa Mungu. Na ukishaanza kuwa ni adui wa Mungu, unakuwa ni adui wa watu waliokuzunguka. Washirika wetu wengi sana ambao tunaabudu nao, ambao tunawachunga, kwa sababu ya hizi huduma za maombi na maombezi, hawakui kiroho, hawakomai kiroho. Ndio maana leo yuko kwa Pastor Nkone, kesho utamkuta yuko kwa nabii fulani, atakaa miezi mitatu kwa nabii, atatoka mafuta akiwa amepakwa mengi, amechoka, atahamia kwa mtume fulani, atakwenda kule, atapata na nini, vitendea kazi vile vita sijui nini nyenzo au nini, vitendea kazi vyako vya imani zako, halafu utahama kwenda mahali pengine kwa sababu ya kutokwa na utulivu chini ya mchungaji mmoja. Hautakaa ukomae. Narudia, hautakaa ukomae. Tuko wote wa Kristo. Ngoja niwaambieni hivi, unahitaji kuwa na mchungaji wa kukulea ambaye atakuuliza, ambaye atakukemea, ambaye atakwambia hapana. Na wakati mwingine hufanyi kwa sababu una enjoy, lakini unaacha kufanya kwa sababu unaamini Bwana anaweza kutumia sauti ya mtumishi wa Bwana kukuambia hapana. Hii helicopter style ya ushirika wa kanisa, hutakaa ukomae. Hutakaa ukomae. Unakuja hapa unakaa miezi mitatu, halafu wamama wanakukorofisha, halafu sijui wanawake wanakukorofisha, halafu sijui watoto wanakukorofisha, halafu unasema ngoja tafute mtume na nabii fulani. Hautakaa ukomae mwanangu, hautakaa ukomae mwamini, kwa sababu ili ukomae lazima upite kwenye vipindi vya kupimwa. Amen. Lazima upite kwenye vipindi vya kupimwa, upite kwenye vipindi vya kuchekechwa, ili uweze kukomaa, ili uweze kuiva, ili uweze kuwa ni mtu ambaye utajisimamia kwa miguu yako. Na najua kwa staili ya machungaji sasa hivi vitu ninavyozungumza haviwezi kuwa vinawatia moyo sana, lakini nataka niseme, ukibaki ni Mkristo mchanga hautakaa vizuri na watu, hautakuwa na mahusiano mazuri na watu. Unahitaji ukomae. Ukiwa umekomaa utajifunza uvumilivu. Ukiwa umekomaa utajifunza kusubiria majibu wakati wa Bwana. Ukiwa umekomaa utajifunza kuchukuliana na wenye udhaifu. Ukiwa umekomaa utajifunza kuwa na utulivu. Sema amen. Utakuwa na utulivu, utakuwa na subira, utakuwa na kungojea wakati wa Bwana. Unajua ukomavu wa kiroho sio kama vinavyohubiri kwa sauti kubwa. Unaweza ukahubiri kwa sauti kubwa na wala hujakomaa kiroho. Msije mkadhani kukomaa kiroho ni kama vinavyopushi punch za nguvu hapa. Ukomavu wa kiroho sio punch na upiga. Ukomavu wa kiroho ni siku nikikutana na jaribu nitalimanage namna gani. Siku nikikutana na tatizo. Ngoja mniruhusu niseme kama mchungaji, amen. Nawapenda. Hata kuomba vizuri na tunga tungo vizuri za maombi sio ukomavu.
Ukawa na tumbo nzuri sana, lakini siku likikufika uko flat, huna chochote, uko chini, bado mchanga wewe. Mnaelewa Kristo? Tuko pamoja? Ngoja niseme kitu kingine, naomba mnielewe katika namna ya ukomavu. Hata kukariri mistari mingi ya Biblia sio ukomavu. Siku za nyuma tulikuwa na watu wana mikutano ya kidini ya mashindano ya maandiko, mnakumbuka? Sasa unaweza ukasema wale wote wako pale wamekomaa kiroho kwa sababu wanajua ile maandiko. Kukomaa ni wakati mambo yamekufika, wakati vitu viko tofauti na matarajio yako, wakati vitu viko mbali, wewe uko nyuma mno. Kalenda yako ya akili ilisema leo, lakini vitu vinasema ni miaka 3 ijayo katika ulimwengu wa rohoni. Ile kusubiria wakati wa Bwana, ile kupita kwenye moto, lakini haulalamiki, haulaani mtu, hautukani mtu, umejikalia kimya kama zuzu tu. Ile ndio ukomavu. Kama hujui hilo, huwezi ukaishi na mke miaka 27. Mimi na miaka 27. Huwezi ukaishi na mume miaka 27. Huyu mama kama angekuwa halijui hilo, asingekaa na mimi miaka 27. Kama ulijui hilo, hutakaa na wazazi. Utakuwa unamuona mzazi wako ni mnoko, ni mfuatiliaji, ni mchokonoaji. Yes. Ukikomaa utajua hili litapita. Utajua hili nalo nitalimaliza salama. Utajua hili nalo Bwana atanivusha. Utajua hili nalo Mungu atanipa neema ya kupita tu. Bwana atanivusha. Na kaa kimya. Sema amena kwa Bwana mchana wa leo. Yesu alikuwa na uwezo wa kufight wale maskari wa Kirumi. Hata angeagiza moto ungeshuka. Wanafunzi wake walimwambia, ita moto Bwana. Hawatakuchezeaga, wanakujua Yesu wewe. Wanakujua Yesu jinsi ambavyo unatisha. Aliwahi kujifunua wakati fulani mlimani, wakamuona katika mwili wa radiradi. Wakasema huyu ndio Yesu, tukae hapa hapa vibanda tujenge. Akamwambia hapana, kazi sijamaliza. Sema Yesu, shughulikia watu. Lakini Biblia inasema alinyamaza kimya. Alinyamaza kimya. Jifunze ukomavu wa kiroho. Mtu wa Mungu sema amen kwa Bwana. Jifunze ukomavu wa kiroho. Mtume Paulo anakaza, anasema kitu hicho kitaleta tatizo. Viburi, kutokusamehe, mtu wa visasi ni uchanga wa kiroho. Walokole mna roho wakati mwingine mbaya ya visasi. Mungu awarehemu sana. Samahani kusema kwa sababu tuko hewani. Mtu unanena kwa lugha alafu unamaliza unamtakia mabaya mtu mwenzako. Na shida na roho yako mtakatifu. Huwezi ukasamehe kama uko mchanga kiroho. Inahitaji nguvu ya ukomavu wa kiroho kulipa wema mahali penye ubaya. Huwezi ukalipa mazuri penye ubaya kama hujafikia level hiyo. Nahitaji ukomavu wa kiroho. Lakini pia tunaposema ukomavu wa kiroho, tunazungumzia subira, uvumilivu, tunda la Roho kutamalaki katika maisha yako, kuliachilia tunda la Roho litende kazi katika maisha yako. Hiyo ndiyo tunayosema ukomavu wa kiroho. Jambo la tatu, dhambi. Dhambi ndugu zangu, ikiingia popote pale balaa. Dhambi ikiingia ndani ya ndoa ni balaa. Dhambi ikiingia ndani ya familia ni hatari. Dhambi ikiingia ndani ya taifa ni hatari. Dhambi ikiingia popote pale, dhambi ni hatari sana. Dhambi ni mbaya. Dhambi ni hatari. Dhambi ina madhara. Dhambi ina gharama za kulipia. Bahati mbaya tunaishi katika ulimwengu ambao dhambi sasa hivi imetengenezwa mazingira mazuri sana ambayo mtu ukiambia ni dhambi, hata Wanakushangaa. Jana tulikuwa na kongamano zuri la wanafunzi hapa wa sekondari, zaidi ya 2000 walikuwepo hapa na tunakadiria 300 walimpa Yesu maisha yao. Wale watoto nilipata heshima ya kuwahubiri jana, na nikiwa nawatazama, wakati mwingine tuwahurumie. Wanaotengeneza picha za ngono ni watu wa miaka 18, 20 kwenda juu, lakini watoto wanaoangalia, mnaweza msiamini, ni watoto wa miaka 5, 7, ndio akiiba simu ya mama, akipata mpenyo yuko anaangalia hivyo vipicha. Watu wazima wanatengeneza mfumo wa kuarrest maisha ya mtoto mdogo namna ile. Wamelipwa hela zao huko, wana fedha za kwao, na kibaya wanaanza kuwaelekeza hata kwenye mambo ya ushoga kupitia mitandao ile. Nawaombea pale watoto, nilikuwa nalia machozi kwa sababu najua aliyemaanisha yuko anaepuka hatari iliyoko mbele yake. Sasa hivi ili mtu aonekane ni fashion wa kisasa, ni mtu wa kisasa, lazima aendane na dunia. Kile ambacho Mtume Paulo anatukataza ya kwamba kwa Warumi anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Kuna mazingira ambayo yani kama mtu sio wa kisasa, sio wa kileo, hataonekana mzuri. Ili hata mabinti aonekane ni warembo mpaka avae, yani tunasema yani kama sexually attractive, yani katika namna ambayo ina mvuto wa kimahaba, kimapenzi, kingono fulani, ndio anaonekana ni wa kisasa. Sasa tunapambana kule na watoto wetu, tunaambia msifanye hivi, anasema mbona kila mtu anafanya. Ngoja niwaambieni hivyo Wakristo, hata kama nafanya huruma ngono, usifanye kama Mungu amekukataza. Hata kama siku moja watoto wangu walikuwa wanasoma shule fulani, mwenzao alikuwa na sketi fupi, wakamwita mzazi wa mama akaitwa, mwanao amevaa sketi fupi. Kwani anavaa sketi fupi? Tulimfinya kidogo. Na siku hizi wazazi hawataki watoto waguswe. Hey, mnaita angel, hey, angel asipigwe. Angel simguse angel wa watu. Sasa wakamfinya kidogo, karudi nyumbani kafyumu. Na watoto wa siku hizi wanajua kufyumu. Karudi kapiga nani hii, wakamwita mama. Mama akasema, sketi ina shida gani? Kwani si fupi ina shida gani? Mimi naona iko okay tu. Mama naona it's fine. Mama naona it's okay. Kwa hiyo niwaambieni kitu ndugu zangu, wazazi wanaweza kasema ni okay, mchungaji anaweza kasema ni okay, kanisa lako linaweza likasema it's fine, your value unaweza ukaipractice, lakini Mungu akisema dhambi ni dhambi, mtii Mungu. Mtii Mungu. Kile ambacho Mungu anakikataza, kile ambacho Mungu anasema hapana, hata nikikindozi. Sio kwa magharibi ameendozi sasa hivi ndoa za jinsia moja, si mnafahamu hicho kitu? Ina maana Mungu ameendozi kitu hicho? Hapana. Hata kama kimepata endorsement hiyo ya ulimwengu, lakini Mungu amekataa. Na wafundisha mshikeni Mungu na neno lake, tukatae dhambi. Tuite dhambi ni dhambi, shetani ni shetani, Mungu ni Mungu, na neno la Mungu ni neno la Mungu tu. Tafsiri ya neno dhambi ni neno missing the mark. Neno missing the mark ni moja tafsiri nyingine za dhambi, ikiwa na maana taking the wrong road, chukua njia ambayo si sahihi. Inasema getting off the mark, kutoka nje ya alama. Inamaanisha neno lingine ni being substandard, kutoka nje ya viwango, kushuka viwango, kushuka chini ya viwango. Na hata moto wa uamsho tunaozungumza TAG umetokana na hiki kitu, tumeshuka chini ya viwango. Ndicho ambacho askofu mkuu Mungu alisema naye kwamba hii TAG tumeshuka chini ya viwango, tunapaswa turudi tena kwenye viwango. Moto wa uamsho umetokea huko. Ngoja niwaambie ndugu zangu, maana yake ni kwamba kuna dhambi ambayo tunapaswa tuitubu, na hatuwezi tukapata msaada kama tuta embrace, tutaipokea na kuienzi dhambi katika maisha ya mwamini. Biblia inasema katika Isaya 53 mstari wa 6, wanasema ya kwamba sisi sote kama kondoo tumepotea, Kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe. Kuna namna fulani, kuna upotofu, kila mmoja na njia yake mwenyewe. Na kuombea mchana wa leo Bwana akurudishe katika njia itakayokufikisha mbinguni. Sikilizeni watu wa Mungu, hapa duniani hata ukiishi miaka mingi sana, ni miaka 90. Wanasema baada ya 90 you must depart. Anytime you will depart, utaondoka. Lakini kuna umilele pamoja na Kristo, umilele pamoja na Mungu wako. Sema amen kwa Bwana. Wakati ukiwa una enjoy maisha hapa duniani, usisahau kuna milele pamoja na Bwana. Usisahau ya kwamba kuna maisha ya milele huko mbinguni. Ishi ukiwa na akili yako ya ziada ya kutamani kwenda kukaa na Bwana milele yote. Sema amen kwa Bwana. Dhambi imesababisha tafsiri ya mwanadamu ibadilishwe. Ndio matokeo tunaona mabaya yanatokea leo. Mwanadamu leo anaitwa ni mashine ya kuzalishia bidhaa. Mwanadamu leo anaitwa ni mnyama. Hii tu kwa sababu una moyo kama wa mnyama, una figo na hivi, wanasema wewe ni mnyama. Mwanadamu anachukuliwa kama kiumbe kinachoongozwa na ngono, a sexually driven being. Mwanadamu anachukuliwa kama mzalishaji wa bidhaa, a producer of goods. Mwanadamu anachukuliwa kama ajali ya kiasili, wanasema an accident of nature. Na wanaposema ni accident of nature, wanajumlisha, wanaposema anga lote, the universe, hiyo manyota, masayari, halafu wanakuja wanasema wanadamu ni tone ndogo sana katika universe nzima. Ukilinganisha na universe nzima ilivyo, masayari yale yote kutokea jua mpaka Pluto kule, wanayajumlisha yote, akisema mwanadamu ni kama ni chini ya kamchanga kamoja. Halafu kuna falsafa mbaya wanaweka pale ya kwamba the smaller the size the smaller the importance, ya kwamba kwa sababu kitu chenyewe mwanadamu ni kitu kidogo, basi umuhimu wake ni mdogo sana. Nasema sisi ni wa muhimu kwa sababu tumeumbwa na Bwana. Falsafa ya kwamba sisi ni viumbe vidogo, thamani yetu ni ndogo, tunaikataa katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni wa thamani, wewe ni wa muhimu sana, wewe una nafasi. Sema amen kwa Bwana. Ni wa muhimu sana, na kwa sababu hiyo madhara ya dhambi yapo. Dhara la kwanza, mahusiano yako na Mungu yanakuwa yanaathirika. Mahusiano yako pamoja na mahusiano yako na mahusiano yako na dunia, ulimwengu, the world, inakuwa inapata shida. Mahusiano yako na wewe mwenyewe binafsi yanaathirika. Ukiwa ni mtu wa dhambi, mlevi, chakari, mtu wa mapornography, mtu wa mapicha mabaya, inaathiri akili yako, inaathiri moyo wako, inaathiri hata uwezo wako wa kutafakari na kuweza kufanya mambo sawasawa. Lakini kibaya ambacho kinaendana na somo langu ni kwamba inaathiri mahusiano yako na watu wengine, kwa sababu kupitia hali hiyo ya dhambi utaanza kuishi maisha ya mashindano. Utataka uanze kushindana na watu, utataka uanze kushindana na ndugu zako. Hii ndio ambayo tunaiona leo, familia moja, watoto wa baba mkubwa, watoto wa baba mdogo, haziungi, wana magomvi, hawaongei. Ni kwa sababu kuna competition. Hii ni matokeo ya dhambi. Watoto wa shangazi na watoto wa mjomba hawaongei kwa sababu ya mashindano. Hawa wamesoma chuo, hawa hawajasoma chuo, hawa wana hela, hawa hawana hela. Bwana atuponye na madhara ya dhambi katika jina la Yesu Kristo. Maisha ya mashindano hata hapa ndani, hata hapa ndani mashindano. Ukiona kile anacho mshirika mwenzako na unataka kiwe cha kwako, hauna moyo wa subira kusema labda kimemtumia miaka mingi ukipata kitu hicho, kavumilia kwa muda mrefu, ngoja nisubirie na mimi Mungu atakujaga kunipa. Na kuombea kama ulikuwa ni mtu wa ligi humu ndani, mashindano humu ndani, mtu wa kutamani tu kila wakati uwe ndiye uko unaonekana uko bora, uko mbele zaidi ya wengine wote.
Tuko kwenye mwezi wa wote. Bwana akupe unyenyekevu. Amini ya kwamba wakati mwingine Mungu atawatanguliza watu wengine mbele. Lakini katika hiyo hali kunakuwa na hali ya kutokujali watu wengine. Hujali watu wengine. Na Mungu atusaidie sana. Wachungaji tunavyochunga hapa kimjini Dar es Salaam tuna matatizo, mitume wana matatizo yao ya kitume, manabii wapa dawa na matatizo yao ya kinabii. Kwa sababu sasa hivi tuna ile hali ya kutaka kutumia washirika kutimiza malengo yetu wenyewe. Mungu aturehemu na sisi watumishi wake. Kadhalika hata wewe usikae kanisani kutumia watu wakusaidia harusi zako, umalizie mambo yako, uchomoke. Kaa humu ndani ili uwe baraka ndani ya mji huu. Kuna watu wako kimkakati hapa. Akishamuona mzee Chalamila amepaki gari lake ile kubwa lina injini kubwa, basi baba shikamoo baba, kwa kweli wewe ni mtu wa ajabu. Hapa kanisani hakuna kama mzee Chalamila. Lakini anajua mwezi wa kwanza atapeleka kadi ya mchango wa harusi, kama mwanao naomba unisapoti. Yuko kimkakati hapa ndani. Bwana akuponye. Ajenda yetu ya kwanza ni kumtumikia Mungu hapa ndani. Ujanja ujanja, sanaa sanaa itaharibu imani yetu, itaharibu mahusiano yetu, itaharibu udugu wetu, itaharibu ushirika wetu. Watu wa Mungu semeni amen. Itaharibu. Kaa humu ndani, heshimu watu wazima kama wazazi wako. Heshimu watu wa rika lako kama dada na kama kaka zako. Heshimu wa chini yako kama wadogo zako, kama wanao. Sisi kama unanielewa sema amen. Na unanifuata kwenye mtandao sema amen huko uliko. Heshimu watu. Mungu amenibariki, nashukuru Mungu. Lakini mmoja sababu nazoweza kuzi-attribute kwenye baraka nilizonazo, angalau najitahidi kidogo. Mungu anisaidie nifanye zaidi. Najitahidi kuheshimu watu sana. Najitahidi. Kila aliyenishinda umri, ana hela, ana hela, na natoa saluti. Kila ambaye anastahili heshima yangu nampa heshima yake. Kuna kaka zangu muda nawaamkiaga sema, ah, bwana mchungaji bwana, sio unaniamkia bwana, wewe nimekushinda miaka miwili tu. Naambia hapana, miwili mingi. Utaipata wapi miwili? Na waheshimu. Wakija hapa hata watumishi wa Mungu ambao wako juu yangu mimi, nawapigia magoti na wapa heshima. Kwa nini Mungu asinibariki? Kwa nini Mungu asinibariki? Weka na viburi vyako, utasota hapa ndani, nakwambia. Utaondoka VCCT kwa Pastor Nkone, utaenda kwa Mtume X. Mtume X utakaa naye tena, wale wana mahesabu makali zaidi. Utaondoka kwenda kwa Nabii Y. Utazunguka kama pia hapa Dar es Salaam, lakini baraka zipo. Amen. Jana niwafundisha watoto wenu walikuwa hapa, nikamwambia nguvu tano. Nguvu moja niliwafundisha ilikuwa ni nguvu ya wazazi. Dunia sasa hivi inataka kuwatoa watoto kwa wazazi, umegundua? Iko na watoa watoto, wana haki zao, wana mambo yao, rights za watoto, rights za watoto, wanatunyang'anya watoto. Hapana, watoto ni wa mzazi wake. Nikamwambia wale watoto, sikilizeni, tulieni kwa wazazi wenu, kaeni kwa wazazi wenu. Biblia inasema kuwatii wazazi ndio sheria, amri ya Mungu yenye ahadi. Nasema utapata heri, neno heri ni baraka. Halafu nasema katika hiyo utaongezewa siku za kuishi. Zaidi ya kusema amina kwa Bwana. Ndio maana mimi na mke wangu tuna heshima kubwa ya kuwalea wazazi wetu. Tumelea baba mkwe tukamuuguza, tukamlea mzee Nkone tukamuuguza, akaondoka, tukamlea mama yangu sikumlea hapana. Tuko na mama mkwe mpaka sasa hivi hapo nyumbani.
Kweli Mungu asitubariki jamani? Mungu wa namna gani huyo? Na kuombea Bwana akupe kuwa ni mtu ambaye unatambua vitu vya kushikamana navyo. Jambo la mwisho namalizia ni shetani na roho za kipepo. Namalizia hapo. Niombe Rivers of Joy msogee. Shetani na roho za kipepo. Shetani anaharibu maisha ya watu na mahusiano ya watu. Tulisoma katika fundisho langu la vifungo vya kipepo katika Injili ya Luka sura ile ya 8 mstari wa 27, yule mtu aliyekuwa amefungwa na pepo, Biblia inasema ya kwamba hakukaa nyumbani ila alikaa makaburini. Hiyo naita ni isolation spirit, spirit of isolation. Inamtenga mtu na watu. Kuna pepo likikupiga, hutaki kuwa katikati ya watu, unachukia watu, hupendi watu. Hayo ndio mapepo yanatumiwa kuwafanya watu haribiwe ndoa zao. Yaani mtu akiwa na mke wake hana raha, hana furaha, akienda huko nyumba ndogo amani. Halo? Yaani the moment yuko na mke wake hana furaha, huku kanisani nachekesha, nyumbani chekeshi. Mungu anisaidie. Huku unaonekana very charming, kule nyumbani unaonekana rude. Unaonekana huku ni mtu yani ni outgoing, yani mtu mchungaji Nkone anapenda watu, nyumbani kwake anampenda mkewe. Anaonekana ni mtu ambaye ni mtu social, lakini huko ndani, undani, siri ya mtungi anajua ni nani, ndugu zangu. Hasa kuna roho, sikilizeni, namalizia injili sasa hivi. Unanifuata, Mungu akubariki sana. Kuna pepo ukipigwa linakutenga na watu, isolation spirit. Ukikaa nyumbani na watoto wamekuchefua. Ukikaa nyumbani na mume wako amekuchefua. Tena lina tabia fulani, hilo pepo linakufanya uanze kutamani mke wa mwenzako, uanze kutamani binti fulani, uanze kutamani mume wa mwingine, uanze kutamani sijui nini kijana kule. Hilo pepo lina namna fulani na kufanya moyo wako usiwe na utulivu na kufungua uliyefungwa na pepo hilo katika jina la Yesu Kristo. Halafu huyu mtu katika Marko amesema sura ya 5 mstari wa 3. Sura ya 3 anasema hivi, sura ya 5 mstari wa 4 anasema wala hakukaa wala hakuna mtu yoyote aliyeweza kumfunga. Hii tunasema uncontrollable spirits, roho ambazo ni za mtu hawezi kudhibitika. Yaani kuna mtu ambaye anatupiwa pepo, huwezi kumcontrol, huwezi kummanage. Nenda kafanye kazi, supervisor anasema huyu hapana, simtaki. Nenda kwenye ajira, manager anasema simtaki. Nenda kwenye taasisi, yule mkurugenzi anasema huyu hapana, huyu tatizo. Kila mahali unakataliwa, you are uncontrollable. Kuna spirit na kufanya uwe hauwezekaniki. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo ufunguliwe mchana wa leo. Sema amen kanisa. Na kuombea Bwana akufungue mchana huu. Yeyote ambaye yuko hapa ndani, ama unatufuata kwa njia ya television au unatufuata kwa njia ya mitandao, katika haya maeneo kuna kitu ambacho Roho Bwana anasema nawe, na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana aguse maisha yako, ageuze maisha yako, abadili maisha yako. Ni wakati Bwana anataka uishi vizuri na watu na upokee thawabu ya kukaa vizuri na watu. Ibada, sema amen kwa Bwana. Nyumbani wakuone ni baba mzuri, kazini wakuone ni mfanyakazi, bosi, mtumishi mzuri, kanisani wasema huyu ni mpendwa mwenzetu. Lakini pia maisha yako yawe mepesi, uaminike, ukubalike, watu waseme tunaweza tukafanya naye kazi, tukafanya naye biashara, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe unaitufuata kwa njia ya mtandao, kwa njia ya television, popote ulipo, ungana nasi tunapokwenda kufanya maombi haya. Nataka nifanye maombi ya jumla, lakini wewe ambaye unahitaji lolote katika maeneo haya ambayo nimetoa Nimetoa mahubiri na kukaribisha madhabahuni niweze kufanya maombi kwa ajili yako, na nakaribisha wewe unatufuata kwa njia ya mtandao popote ulipo, television, ungana nasi katika maombi haya kufunguliwa. Talenga kwenye maeneo makubwa mawili, eneo la dhambi na eneo la vifungo ambavyo vinafanya upoteze kibali cha kimungu katika maisha yako. Pale ambapo dhambi imesababisha hauna kibali, na kuombea baraka ije juu yako baada ya sala ya toba. Pale ambapo kuna roho za kipepo zimefanya uwe isolated, uji isolate mwenyewe ama uwe uncontrollable, huwezi ukadhibitika. Kila mtu anaona wewe ni changamoto, wewe hauwezi ukatulia, sio mtu wa kuweza kuwa chini ya masimamizi ama maangalisho. Nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Toka hapo ulipo, sogea hapa madhabahuni ili tuweze kufanya maombi na maombezi sasa kwa ajili yako. Nitaelekeza maombi katika maeneo haya mawili, eneo la yule anayetaka kumpa Yesu maisha yake na yule anayetaka kufunguka kutoka vifungo vinavyosababishwa na nguvu za kichawi, nguvu za kipepo na nguvu za vifungo ambavyo vinafanywa na shetani kuvuruga mahusiano yako na watu wengine, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kuna wimbo ambao nilikuwa nausikia wakati najiandaa, Roho Mtakatifu alinipa. Ni wimbo kwenye nyimbo za tenzi, sio tenzi, nyimbo za uzima tele, namba 287. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona daima. Yesu, Yesu namwamini, nimemwona daima. Wakati tunatembea kuja hapa madhabahu, tutakao tunaimba wimbo huu sasa, kumtegemea Yesu.
Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kukubali kuamini neno lake nina raha moyoni. Tuimbe tena, kumtegemea Mwokozi. Kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini neno lake, kuamini neno lake, nina raha, nina raha moyoni. Yesu, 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 nimemwona, Yesu, Yesu,
Naomba mliopiga magoti mseme sala hii, sema baada yangu, sema: Bwana Yesu, mchana wa leo naja kwako jinsi nilivyo, sifai, sistahili na siwezi kujibadilisha mwenyewe. Naomba sasa Yesu, badili moyo wangu kwa kunisamehe dhambi zangu na kunitakasa kwa damu yako ya thamani. Mchana wa leo namwambia shetani kwa heri, dhambi kwa heri, dunia kwa heri. Kwa heri shetani, Katika jina la Yesu Kristo. Sasa nakukaribisha Yesu ndani ya moyo wangu, uwe ndiye Bwana Mwokozi wa maisha yangu. Tawala maisha yangu, ongoza maisha yangu katika jina la Yesu Kristo. Asante Yesu kunisamehe, kunitakasa, kunikubali tena kama mwana wako. Katika jina lako Yesu nimeomba, nimeamini. Haleluya. Nataka nikuombee maeneo mawili tutakuwa tukiomba kwa ajili yako. Eneo ambalo shetani ametumia dhambi kama silaha kuvuruga mahusiano, na eneo ambalo umepigwa kupitia roho za kipepo, roho za kishetani, na kwenda kumwambia Bwana. Mkutano, twende mbele za Bwana. Na wewe ambaye unatufuata kwa njia ya television, unatufuata kwa njia ya mitandao, popote ulipo, ni saa tunakwenda kumwambia Bwana kwa ajili yako, ili Bwana akufungue, Bwana akuweke huru, na Bwana ayakomboe maisha yako. Nguvu ya Bwana itafika popote pale ulipo. Amini mkono wa Bwana utakuweka huru. Amini nguvu za Bwana zitakufungua pale ambapo ulirogwa ili upoteze ndoa, upoteze familia, upoteze kazi, upoteze mahusiano mazuri. Roho Bwana atakurejeshea tena kibali ulichokuwa umekipoteza kwa sababu ya wachawi, kwa sababu ya nguvu za kipepo zilizokuwa zimeelekezwa kwako. Ni saa ya kumwambia Bwana. Nitakaribisha wachungaji wangu wasaidizi pamoja na timu ya wazee wangu wa kanisa. Twende tuwaweke mikono watu hawa tunapomwomba Bwana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye umeungana nasi usiondoke, tunataka tuombe kwa ajili yako katika jina la Yesu Kristo. Baba na Mungu wetu mwenye nguvu, twaja kwako e Bwana mchana wa leo na mioyo iliyojaa shukrani. Tunasema asante kwa sababu ya watu hao ambao Bwana wako madhabahuni pako, wanakuhitaji e Bwana kwa mioyo yao yote, kwa kumaanisha, kwa kudhamiria, wanahitaji msaada kutoka kwako wa kusamehewa dhambi zako, kutakaswa na damu ya Yesu Kristo. Na sasa kama ulivyosema ya kwamba hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, tazama ya kale yote yamepita, yote yamekuwa mapya. Naomba Bwana watakase kwa damu yako ya thamani, hata walio kwenye mtandao kule Bwana na kwenye televisheni, na wakabidhi katika mikono yako e Bwana, ukawafungue kutoka vifungo vya kutupiwa uchawi na nguvu za giza zilizosababisha watengwe ama wajitenge, wasiwe katika namna inayoweza kudhibitika. Katika jina la Yesu Kristo tunaiamuru roho ya kifungo ikamwache mtu huyu, tunaiamuru roho ya kifungo itoke na kumwachilia mtu huyu, tunamfungua katika jina la Yesu Kristo. Roho yoyote ya kifungo na kuamrisha na kukuapisha, toka sasa katika jina la Yesu Kristo. Ondoka, mwache mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Tunayafungua maisha ya mtu huyu, tunafungua mahusiano yake yaliyoharibiwa na shetani katika jina la Yesu Kristo. Maisha yako yafunguke, mahusiano yako yaponywe katika jina la Yesu. Mchana wa leo marafiki warejeshwe, ndugu na familia wakurudie tena, wazazi warejeshwe, watoto warejee kwako. Kile ambacho likipoteza katika na mahusiano, Bwana akurejeshe, Bwana akurudishie, Bwana akupe katika jina la Yesu Kristo. Karabasaya raboseke. Pokea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Pokea. Naamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Pokea mchana wa leo. Kila kifungo na kivunja, kila kamba na ikata, kila roho ya madhabahu iliyofunga maisha yako na ikemea, ikuachilie katika jina la Yesu Kristo. Mchana wa leo natamka mwanzo mpya. Mchana wa leo natamka ushindi wa kimungu.
Mchana leo natamka baraka za kimungu katika jina la Yesu Kristo. Ninaombea wote wanaofuata ibada hii Bwana, katika jina la Yesu, popote kule waliko, Roho Bwana ukawabariki maisha yao. E Bwana, ukayajibu maswali yao. Roho Bwana akakutane na shida uliyokuwa nayo, akutane na ndoa yako, akutane na familia yako, akutane na kazi yako, akutane na biashara zako, akutane na afya yako. Mchana wa leo pokea muujiza hapo ulipo katika jina la Yesu Kristo. Roho Bwana akutunze mpaka tutakapokutana tena katika vipindi vya ibada zetu, katika mitandao na katika television, katika jina la mamlaka la Yesu Kristo. Tunanena baraka kwa taifa letu, tunanena baraka Bwana kwa serikali yetu, tunanena baraka Bwana kwa ajili ya mamlaka, kwa jina la Yesu Kristo. Tunanena baraka e Bwana katika jamii ya Kitanzania kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia neema katika taifa, tunaachilia neema katika taifa, tunafungulia neema katika taifa kwa jina la Yesu Kristo. Tunaachilia Bwana na watu wako wazidi kuthibitisha utendaji kazi wa kimungu katika maisha yao kwa jina la mamlaka la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mkutano, sema ukiri huu wa imani baada yangu. Sema, Bwana Yesu, mchana wa leo kwa moyo wangu wote nimeamini ya kwamba mahusiano yangu na watu wanaozunguka maisha yangu hapa kanisani na hata nje ya kanisa, sema mahusiano yangu yameponywa.
Bwana Yesu, mchana wa leo, kwa moyo wangu wote nimeamini ya kwamba mahusiano watu wanaozunguka maisha yangu hapa kanisani na hata nje ya kanisa, mahusiano yangu yameponywa,
Sema kwa ushindi, mahusiano yangu yameponywa na yamefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
mahusiano yangu yameponywa na yamefunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tumefungua maisha ya watu hawa. Baba, tumenenea mpenyo maisha ya watu hawa. Shetani hataendelea kuyatesa tena mahusiano yao. Familia zao zitarejeshwa pamoja, ndoa zao zitawekwa pamoja, wenzi wao watarejea. Bwana, watoto wao watarejea. E Bwana, kazini kutakuwa na utulivu. Kuna jambo jema la kiustawi utalifanya, e Mungu mwenye nguvu, kwa ajili ya utukufu wako. Baba, na waweka watu hawa mikononi mwako katika jina la Mungu Baba, katika jina la Mungu Mwana, na ni katika jina la Mungu wetu mzuri sana Roho Mtakatifu. Mkutano kwa ujumla sema ameni ya shangwe kubwa kwa Bwana mchana wa leo. Pe Bwana makofi na shangwe katika jina la Yesu. Hallelujah. Simameni wanangu, simameni wanangu, simameni wanangu. Wengi nafahamu ya kwamba kuna mahali kidogo ulikuwa umekosea, kuna mahali kidogo ulikuwa hukufanya vizuri, lakini nataka wale ambao kati yenu leo ni mara ya kwanza nimekuongoza sala ya toba, ni mara ya kwanza, inua mkono wako juu. Mara ya kwanza, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Asante sana. 7, asante sana. Bwana awabariki sana. Hebu ninyi ambao mmenyosha mikono, njoni hapa karibu yangu. Ninyi rudini nyuma wengine. Wale ambao mmenyosha mikono, njoni hapa karibu yangu. Njoni hapa karibu yangu. Pe Bwana makofi ya sifa. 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 Baba, nanena baraka kwa watu hawa. Watatunzwa nao, watalindwa nawe. Maisha yao yatabaki vile vile kabla ya wokovu. Wataanza kuona wepesi wa haraka, wataanza kuona mpenyo katika maisha yao. Hata waliofuata sala ya toba kupitia television, kupitia mitandao ya jamii, e Bwana, Roho wako Mtakatifu atawapa mwanzo mwingine mpya kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Watatembea katika imani, watatembea katika baraka ya wokovu, wataushuhudia ukuu wa Bwana katika maisha yao, na kila kilichokuwa kimefunga maisha yao kimevunjwa kwa jina la Yesu. Kila kilichokuwa kimefunga maisha yako tumekivunja katika jina la Yesu Kristo. Tunatangaza uhuru wako, tunatangaza ukombozi wako Tunatangaza kufunguliwa kwako katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ibada, sema amen kwa Bwana. Mpe Bwana makofi mchana wa leo. VCCT, mshangilieni Bwana zaidi. Niombe ninyi wanangu hapa. Hebu Madam Oliver uko wapi? Yuko hapo mama yenu, mfuateni Madam Oliver, mfuateni Madam Oliver. Wakati wanakwenda kule pigeni Bwana makofi. Unaweza kupandisha kiki kidogo tupate celebration kidogo. Man, hallelujah. Naomba tupate wimbo wa kumsifu Bwana wa shangwe. Wimbo wa kumsifu Bwana wa shangwe sekunde 2-3. Karibu sana Rivers of Joy International. Hallelujah. Simama kwa miguu yako tumchezee Bwana, tumwinulie Bwana sifa, tumshangilie Mungu wetu. Hallelujah.
Twakupa sifa e Bwana milele milele milele. Twakupa sifa e Bwana milele milele milele. Twakupa sifa milele yote. Twakupa sifa Bwana, wastahili sifa zetu. Twakupa sifa e Bwana, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Twakupa sifa milele yote. Kwa mara nyingine tena, twakupa sifa e Bwana, heshima na thamani zako Bwana, wastahili sifa zetu Bwana, milele yote. Twaimba shangwe, shangwe,
Hebu tumpe Bwana shangwe VCCT mchana wa leo.
shangwe milele yote. Twaimba shangwe kwako Bwana, kwa mfalme wetu milele yote. Twaimba shangwe, shangwe milele.
Kama nina watu wanaompenda Yesu waseme amen.
Wastahili sifa zetu Bwana.
Kama kuna watu ambao wanamwamini Mungu wao anaweza yote waseme haleluya.
Hallelujah. Yeah. Yeah. Wastahili sifa zetu Bwana, tunakupigia kelele za shangwe.
Kina dada vigelegele viko wapi mchana wa leo?
Yeah.
Kina kaka miruzi iko wapi mchana wa leo?
Yeah. Yeah. Wastahili Bwana, twakupa sifa na heshima, mfalme wa amani. Yeah. Tuko pamoja, twaimba shangwe, shangwe milele yote. Twaimba shangwe kwa mkombozi wetu milele yote. Twaimba shangwe kwa mponyaji wetu milele yote. Twaimba shangwe, shangwe milele yote.
VCCT ampe Bwana shangwe mchana wa leo. Sema amen kwa Bwana. Geukia majirani zako, mwambie mimi na wewe ni mtu mmoja katika Kristo. Mwambie mimi na wewe ni wamoja katika pendo la Yesu Kristo. Nakupenda na kuheshimu kama ndugu yangu katika damu ya Yesu Kristo. Sema amen kwa Bwana VCCT. Naamini baada ya mwezi wa fellowship hii heshima itaongezeka. Kaka zenu mtuambie shikamoo, mtusikie shikamoo. Dada zenu mwambie nao shikamoo.
Mama zenu wapeni shikamoo zilizoshiba vizuri zaidi. Baba zenu wapeni shikamoo iliyoshiba sawa sawa. Humu ndani iwe ni heshima, upendo, kuheshimiana na upendo mtupu na tamalake. Mwambie jirani yako, takuheshimu kama ndugu yangu, takuheshimu kama ndugu yangu, takupenda kama ndugu yangu. Mkutano waseme amina kwa Bwana mchana wa leo.